Up with this one.
Rapper Kanye West hivi karibuni ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram baada ya kukaa kwa muda mrefu sana juu ya kile ambacho kilitokea kuzuiliwa yeye kwa muda kutumia mtandao huo kutokana na taggings ambazo alikuwa akizitoa kumhusu Kim Kardashian na mpenzi wake Pete Davidson, lakini pia mpaka kutumia maneno ya kibaguzi na hivyo kujiweka kando kidogo kwa muda. Na hivi karibuni tumeweza kuona alitease juu ya collaboration yake kupitia brand ya YEEZY kudesign yale makava ama vifungashio vya McDonald na kudhihirisha wazi kwamba kwa sasa yupo active kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye ukurasa huo kuna moja kati ya post ambayo aliweka na kuifuta ndani ya muda mchache tu, na hii alikuwa akiattack kampuni ya ADIDAS kutoa toleo jipya la sandals ambazo zina mfanano mkubwa sana na zile za kwake, yani YEEZY ambazo alizilaunch tangu mwaka 2019. Rapper Kanye West alishare picha hizi mbili kama ambavyo unaona kwa juu. Hiyo ni brand ya YEEZY, hizi ni sandals ambazo asilimia kubwa toka hapa nchini Tanzania vijana mbalimbali wamekuwa wakitisha nazo kutokana kuwa zina muonekano fulani hivyo kitofauti sana, licha ya baadhi ya watu kuzipinga kipindi ambacho zinaingia sokoni, lakini tayari zipo kwenye trend. Na ukitizama kwa chini sasa, hii ndio brandi mpya ama bidhaa mpya za kampuni ya ADIDAS. Kama ambavyo unaona kuna muonekano fulani hivi ambavyo unafanana upande wa rangi, lakini pia hata designer walichokibadilisha kidogo pa ADIDAS ni hizi decorations ambazo wameziweka kwa pembeni. Upande wa brand ya YEEZY kama ambavyo unaona kwa juu ni tofauti kidogo, lakini kaa mpaka muonekano wa nje pakubwa unafanana sana. Sasa ile toleo la ADIDAS viatu hizi sandals zinaitwa ADIDAS Adlere 22 na rapper Kanye West hajataka kukaa kimya, kwani tayari ADIDAS tangu mwezi Mei wamekwisha kuzingiza sokoni bidhaa hizi ambazo tayari zimekuwa sold out, na Kanye West baada ya kushare picha hizi akasindikiza na caption isemayo kwamba hajafurahishwa na hiki ambacho amekifanya ADIDAS, kampuni kubwa kabisa ambayo inajihusisha na uzalishaji wa vifaa vya michezo, mavazi na kadhalika, kukopi kupitia sandals zake za brand ya YEEZY ambazo tayari ziko sokoni tangu muda mrefu tu. Na amesema kuwa ADIDAS bidhaa hizi ambazo amezitoa za Adlere 22 ni kopi ya YEEZY moja kwa moja, ni kopi ya YEEZY moja kwa moja, na ameziita kwamba ni YEEZY fake ambazo zimezalishwa na kampuni ya ADIDAS. Kanye West baada ya kutoa maneno hayo akamwomba CEO wa kampuni ya ADIDAS aitwaye Kasper kumtafuta Kanye West mwenyewe na kuzungumza naye, yani wazungumze head to head kuona wanaweza kufanyaje, na kisha kumaliza kwa kusema happy Monday. Hiyo ilikuwa ni usiku wa kuamkia hii leo, siku ya jana Jumatatu. Kanye West kwenye maelezo mengine hapa amesema kwamba imekuwa rahisi kwake kuweza kuzungumza kwa sababu anadhani kwamba kutokana na kuwa kampuni ambayo anaiattack ni kubwa, so mtu mwingine angeogopa kufanya hivyo kutokana kwamba maybe anaogopa yeye ni mdogo, lakini kwake ameona sio sahihi kabisa ADIDAS kuja na YEEZY fake. Tazama picha hizi na nataka pia ushushe comment. Je, kuna mfanano ambao unauona hapa kama mimi ambavyo nimeamini kwa hiki ambacho rapper Kanye West amekisema? Bado tunasubiria reaction ya kampuni hii ya ADIDAS na kama wanaweza kukutana na kumalizana kibiashara. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.